Walikuja Zanzibar kutembea, bahati nzuri au mbaya wakakutanishwa na mimi.
Ni bahati mzuri bila shaka.
Na nahisi hivyo. Baada ya kukutanishwa na mimi wakatokea sana kunikubali au kutukubali zaidi, kwa sababu walijihisi kwamba okay, tuko nyumbani na tulikuwepo naye ni ndugu yetu, kwa sababu tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba almuslim akhul muslim.
Kuwa na imani na wewe.
Na pia tunahimizwa kwamba wageni wanapotembelea nyumbani kwenu tujitahidini sana kwa wakirimu, kwa sababu kuna baraka nyingi zinapatikana na pia huwezi jua impact itakayokuja baadaye. Kwa mfano hii itakayotokea kesho kutwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum ya ayuhal mushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Riyadh TV. Tupo katika kipindi chako cha interview. Leo tumepata mgeni miongoni mwa wageni ambao wanajishughulisha na masuala ya kuendeleza swala zima la Uislamu, lakini pia swala zima la kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji mahitaji fulani basi yanawafikia. Ni nani huyo? Nipo naye hapa kushotoni kwangu, utapata kumsikia ni nani, lakini pia anatokea wapi. Alakhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Salum Abbas, almaarufu Mr Africa. Mimi ni kijana kwa shughuli najishughulisha kama mtembeza watalii kwa hapa Zanzibar, lakini pia namshukuru Mungu kanijalia akili ya kuweza kuunganisha vijana wenzangu, tukaweza kuanzisha umoja wetu ili kuangalia namna gani tunaweza kusaidia wanajamii wenzetu. Umoja huo unaofahamika kama The African Foundation. The African Foundation, mimi ni kama founder wa hiyo The African Foundation, na kwa mpaka sasa hivi it's like ndo kiongozi mkuu, lakini tunajaribu kugawana pia majukumu hivyo kwa sababu mambo ni mengi.
Kwa ufupi kuhusiana na hiyo The African Foundation, nini hasa lengo la kuanzishwa The African Foundation?
Lengo la kuanzishwa The African Foundation, kwanza yani niseme chanzo, mie ni Muislamu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana tusaidie maskini, tusaidie mayatima. Na mbali na hivyo, hata ukirudi kwenye jamii kikawaida tunatakiwa tushirikiane, tusapotiane kama wanajamii bila kuangalia kwamba we ni tajiri au we uko level gani. Kwa hiyo lengo kubwa au chanzo ni kwamba baada ya kuona muda huu niko na uwezo labda wa kufanya kitu kwa ajili ya jamii, kurudisha katika jamii, nikaamua kufanya hivyo. Lakini nikaona kwa sababu tarehe 30 ya mwezi uliopita Novemba tulikuwa na event ya kutembelea watoto yatima pale Mazizini. Kwa hiyo niliona kwa nini nifanye peke yangu, nikaamua nikusanye na wenzangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu watu walijitokeza kwa wingi, tukashirikiana, tukafanya vitu vingi na tukaona isiwe mwisho. Watu wengi wakashauri muendeleza, ndio maana tukaamua sasa hivi tuianzishe rasmi iwe kama foundation ambayo inafanyika kama The African Foundation. Lengo kuu ni kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunaweza kusaidia jamii kwa kidogo tunachokipata.
The African Foundation nyuma yake kuna nani ambao kwa wanatoa hivyo vitu ambavyo pengine mnaenda kuvitoa? Bila shaka mnapokuwa mnakwenda kwa mayatima ama kwa wajane ama lakini kwa watu ambao kwa hawajiwezi, mnakwenda chochote kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanakuwa katika hali nzuri. Je, mnakuwa mnapigishana michango wenyewe au kuna mtu nyuma ambaye kwa anakusimamia nyinyi na kukupeni chochote kitu kwa ajili ya kupeleka kwa wale wanaohitaji?
Kiukweli kwa event tuliyofanya mara ya kwanza tulikusanya nguvu zetu wenyewe vijana na watu mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu pia kuna baadhi ya taasisi kama Zaya na nyingine nyingi MYGL ziliamua kuungana nasi wakashiriki kwa kutoa baadhi ya vitu walivyoweza, na watu wengi nao individual wakatoa wakachangia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ila kwa mara hii hapa, kwa sababu tulikuwa tumepanga kwamba ile tuliyofanya ya mwezi Novemba ingekuwa kwa mwaka huu ndio tungefanya ile tu, lakini tunamshukuru Mungu kajalia, kwa sababu pengine niseme ya moyo wa imani au kuwa na ile moyo wa huruma nilojaliwa na Mwenyezi Mungu na kushirikiana na wenzangu vizuri katika kazi, tumeweza kupata mtu ambaye katufanya au kupitia yeye Mwenyezi Mungu kamwezesha na sisi kutuwezesha tuweze kufanya hii shughuli tutakayoifanya siku ya Jumamosi.
The African Foundation inafanya kazi mjini tu ama inafanya kazi maeneo yake ya kufanya kazi ni yapi? Kwa sababu tumepata kushuhudia jumuiya nyingi tunaona zinafanya kazi mjini, wanaonufaika ni vijana ama ni wanajamii waliokuwepo ndani ya mji, lakini nje ya mji wanahitaji mahitaji kama hayo, lakini hawayapati. Kwa upande wa The African Foundation, uwanja wao ni upi?
Kwa kuanzia sisi ilikuwa twende tukafanye Bububu ile ya mwezi uliopita. Kwa bahati mbaya walikuwa na marekebisho ya kituo chao, hivyo ikashindikana, ndio tukaamua twende Mazizini. Lakini lengo letu kwamba tusibezi sehemu moja. Kwa mfano mara hii pia ilikuwa tuingie na maeneo ya shambani, maeneo ya shamba, lakini kutokana na budget haikuweza kuturuhusu, kwa hiyo ikabidi tuingie maeneo ya Nyarugusu kwanza. Lakini at the same time hiyo event tutakayoifanya itashika sehemu mbalimbali. Kwa mfano tutagusa kwenye masuala, kwenye maeneo ya hospitali, na hospitali haitumiki na mtu mmoja au mtu wa mjini tu. Mtu yoyote yule mwenye tatizo anaweza kwenda kuhudumiwa. Kwa hiyo tutakuwa tayari tumesha shiriki au tumeshagusa watu wa maeneo ya vijijini. Lakini pia tutashiriki ujenzi wa msikiti ambao upo Kianga. Kianga hatuwezi kusema iko mjini kabisa, ingawaje iko nje ya mji kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani kwamba tunajitahidi kushiriki sehemu zote au kujichanganya sehemu zote. Na baadaye insha Allah tutaingia pia hata kwenye maskuli, kwa sababu tuna project moja ya kansa insha Allah kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu masuala ya saratani. Kwa hiyo tutaingia pia na mashuleni, na si shule za mjini tu, hata na za mashambani pia. Iko hivyo.
Kwa upande wa wale watu ambao wanahitaji kuungana nanyi, vipi wanaweza kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba gurudumu hili linasonga mbele?
Kwa sasa hivi kwa watu ambao wanahitaji kuungana nasi sana sana wanaweza wakatutafuta sisi kupitia namba zetu, au pia wanaweza waka follow Instagram account yetu inayofahamika kwa jina la Foundation The African, au ukiandika The African Foundation unaweza ukaipata, na pia kupitia WhatsApp kwa namba 0675 084460 ambao ni namba yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukiwasiliana nasi pengine itakuwa ni rahisi zaidi kuangalia jinsi gani tunaweza tukawa pamoja, tushirikiane, kwa sababu jamii ni yetu sote, si ya kwetu peke yetu, au hili swala si langu mimi peke yangu Mr. Africa, no, ni la kwetu sote, na tunahitaji nguvu zetu, nguvu za wote ili tuweze kusogea mbele.
Bila shaka umeniambia hapo kati, baada ya siku kadhaa, maanake tunakusudia Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 21, kutakuwa na function ama kutakuwa na shughuli katika viwanja vya Nyarugusu, na pale pataenda kufanyika shughuli ambayo kwa itakuwa inawahusu baadhi ya watu. Labda anataka kushiriki kwenye hafla hii, anashirikije?
Kwa sasa hivi mara hii hapa tunamshukuru Mungu, kuna vijana ambao wametushika mkono sana, ingawaje hatujakamilisha yote kwa 100%. Kwenye ushiriki sana sana ni uwepo wa watu, tunahitaji watu wajitokeze kwa wingi. Kwa mtu ambaye atakuwa labda okay, mimi na kitu hiki labda nataka nitoe kwa watoto yatima, sawa, tutapokea, tutakabidhisha, kwa sababu pia mwakilishi atakuwepo kituo. Au na kitu hiki nataka kikabidhishwe kwenye upande wa hospitali, anaweza akaja akakitoa tukakabidhisha pale kwa wakilishi wa hospitali. Au pengine kwa mtu ambaye atasema mimi nataka nishiriki katika ujenzi wa msikiti, na yeye anaweza akaja pale kwa sababu atakuwepo pia mwakilishi wa msikiti. Msikiti upo Kianga Madina. Kwa hiyo mtu chochote atakachohisi hiki ni sahihi au kinaweza kikasaidia katika upande wowote kati ya hizo sehemu tatu, tunapokea. Kwa hiyo usiseme hiki ni no, na pia usijidharau kusema hiki ni kidogo sana. Hakuna kutoa kulipokuwa ipo kidogo. Unachokitoa kwa kweli ni kidogo, lakini kwa unaenda kumpa kinamsaidia sehemu kubwa sana.
Umezungumzia swala zima la mayatima na umezungumzia mayatima ambao wapo katika vituo maalum ambavyo wanalelewa. Lakini pia tukumbuke kuna mayatima ambao wanaishi katika familia zao, pia wanahitaji msaada, pia wanahitaji kusaidiwa kuhakikisha kwamba na wao wanafikia kile ambacho wamekusudia kukifikia. Hawa kwa upande wenu nyinyi mnawafikiaje na mnawasaidia vipi?
Kwa hadi sasa hivi nisiwe mwongo, kiukweli hatujafanya kitu chochote kusema tunaingia kutafuta wenzetu ambao wamepoteza wazazi wao ambao wako mitaani katika familia zao pia. Kwa sasa hivi tuliangalia urahisi wa kuweza kufanikisha hizi shughuli, labda baadaye insha Allah tunaweza tukaangalia jinsi gani ya kuweza kurudi sasa mitaani kuangalia mmoja mmoja tunamshika vipi pia insha Allah. Kikubwa ndio hivyo, tushirikiane, mengi yanakuja.
Wapo ambao wanafuatilia Riyadh TV Online ZNZ wakiwa nje ya Zanzibar lakini pia nje ya Afrika, na wanaona wanataka kuchangia ama kusaidia kwa namna moja ama nyingine, wao wanaweza kusaidia vipi? Kwa sababu kuna watu hapo Muscat, kuna watu hapo Dubai, kuna watu hapo bara Ulaya wanataka kuona kwamba vijana wetu wa Kizanzibari tayari wameamka kuhakikisha kwamba wanasaidia wale wanahitaji wanataka mahitaji maalum ama ambao kwa wamepoteza wazazi wao, wenye kipato cha chini pia, kwa sababu bila shaka haina maana kwamba watasaidiwa mayatima ama wajane pia. Kwa kila ambaye atakuwa na uhitaji pale ambapo kwa patahitajika, basi jumuiya hii ipo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasaidiwa. Hawa waliokuwepo nje ya Afrika ama hapo nje ya Zanzibar wanahitaji kuleta misaada yao, misaada yao inafikia wapi, lakini pia watachangia vipi kuhakikisha kwamba kinafika pale kilichokusudiwa?
Pia mtu anapotoa kitu huwa tunamuuliza unahitaji hiki kitu kwamba tukiweke wazi au wewe unahisi tukikabidhishe tu kwamba unatutrust sisi 100%. Uzuri ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wengi wao wanatuamini na kweli tunafanya vile kama wanavyohitaji wao na wanaona matokeo. Sasa kwa watu ambao wako nje ya Zanzibar au nje ya Tanzania au nje ya Afrika, kuna account number ambazo zitawekwa muda si mrefu kwenye Insta account. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda wanaweza wakafollow Instagram account yetu ya foundation inayojulikana kama Foundation the African au The African Foundation. Kwa hiyo pale insha Allah tutaweka katika bio, kila kitu kitakuwepo pale, Insta account, I mean pengine namba za simu jinsi gani ya kutupata, hizo namba za benki kwa ajili ya kuweza kuchangia kwa urahisi, na hisi ambazo zitakuwa ni rahisi kwa mtu yoyote dunia hii kuweza kuchangia, na pia ni maamuzi yake, akisema okay nahitaji kionyeshwe, tutakionyesha. Na pia okay sihitaji kionyeshe, nataka mfanye kitu fulani, labda sisi tutafanya na then mwisho wa siku tutamuonyesha. Kwa mfano shughuli ninaenda kuifanya Jumamosi, tunamshukuru Mungu, hii imetokana na kwanza, sio niseme vipi, moyo ule wa huruma wa binadamu na wa Kiislamu, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine sidhani kama angeweza kufanya, pengine angechukua tu akatia mfukoni, lakini nikasema no, kwa nini nifanye hivyo? Mwenyezi Mungu ananiona, kuna leo na kesho. Kwa hiyo usiangalie tu leo ulipokuwepo, na kula kitu ambacho si haki yako ni sawa sawa na dhulma. Yeah. Na anayefanya dhulma mwisho wa siku anaenda kuadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii imetokana, nilikuwa na siku moja, nilikuwa na kama wiki mbili zilizopita au wiki tatu, nilikuwa na mgeni ambaye niliunganishwa na kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Zanzibar Experience kwenye Instagram, pamoja na mwenzie anayefahamika kwa jina la Zanzi Trip. Hawa walikuwa na wageni wao ambao ni familia kutoka South Africa, lakini wao asili yao wanaishi Msumbiji, ingawa wamechanganya sana, wanaishi South Africa ila si wa South Africa, nyumbani ni Msumbiji, na wamechanganya pia pamoja na wa Ureno na Uhindi. Walikuja Zanzibar kutembea, bahati nzuri au mbaya wakakutanishwa na mimi,
Ni bahati mzuri bila shaka
na nahisi hivyo. Baada ya kukutanishwa na mimi, siku ya kwanza nakutana naye yule kijana, ilikuwa ishafika muda wa swala. Nikamwambia ni Waislamu. Mimi nataka niende msikitini. Nikamwambia vipi naweza kwenda msikitini? Akasema sawa. Na baadaye baada ya kutoka msikitini akaenda kumwambia yule mwenzangu yule Zanzibar Experience ambaye jina lake ni Chazi. Akamwambia yani tangu nimekuja Zanzibar, yani Mr Africa ndo mtu wa kwanza kuniambia twende msikitini, hakuna mtu mwingine yoyote. So tangu hapo au baada ya hapo wakatokea sana kunikubali au kutukubali zaidi, kwa sababu yes, walijihisi kwamba okay, tuko nyumbani na tulikuwepo naye ni ndugu yetu, kwa sababu tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba almuslim akhul muslim.
kuwa na imani na wewe.
Na pia tunahimizwa kwamba wageni wanapotembelea nyumbani kwenu tujitahidini sana kwa wakirimu, kwa sababu kuna baraka nyingi zinapatikana, na pia huwezi jua impact itakayokuja baadaye. Kwa mfano hii itakayotokea kesho kutwa, kiukweli huyu kijana ambaye nilikutanishwa naye siku hiyo mvua ilinyesha, nikashindwa kufanya naye kutembea naye mjini. Kwa hiyo ikabidi arudi hotelini yeye na mamake na ndugu zake wa kike wawili. Siku iliyofuata tena mimi nikawa na shughuli nyingine, ilikuwa niende Safari Blue, kuna trip inaitwa Safari Blue. Nikiwa kule tena huyu Chaza akanipigia tena simu, wageni wako wanahitaji watembeze wapeleke kisiwani prison. Bahati mbaya kwa sababu ya muda ikashindikana, ikabidi atafute mtu mwingine apeleke kwanza. Ila walipokuwa kule tena wageni wake akamwambia kwamba tunamhitaji tena Mr Africa tutembeze mjini. Kwa hiyo ikabidi nimalize kule haraka nikarudi mjini. But nikakuta wao ndo wanatoka zao, nikaingia nao mjini, ila muda ulikuwa umeenda sana, kwa sababu ukienda Safari Blue almost full day. Wakasema kwa kuwa muda umeenda itabidi tukatembee kwanza pale kanisa la Mkunazini, kwa sababu alikuwa anahitaji kujua history ya utumwa kwa Zanzibar. Nikaenda nao pale, baada ya kumaliza, karibia na kumaliza, muda wa swala ya magharibi ilikuwa ushafika.
Hivyo nikaenda na yule kijana msikitini tena. Hasa wakati natoka alikuwa amebanwa sana tumbo. Baada ya kuwa amebanwa na tumbo, ikabidi ilikuwa tutoke jioni dina, ikabidi tu cancel tena, niwatafutie usafiri warudi hotelini. Baada ya kurudi hotelini, baadaye nikamuuliza vipi, akaniambia da, tumbo limenibana sana. Anahisi labda alikula sehemu ambayo hajui alikula kitu gani kikamwathiri. Kwa hiyo akawa na samahani kwa lugha nitakayotumia kama si nzuri. Akawa anatapika sana, akawa anaharisha. Nikamwambia basi nije nikupeleke hospitali.
Inawezekana ilikuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na alipotoka na kuja.
Inachangia pia, yes, inachangia pia, unajua unapobadilisha mandhari. Kwa hiyo akaniuliza baadaye wapi naweza nikapata hospitali ambayo iko international. Nikamwambia iko hapo hapo Stone Town, hiyo inayofahamika kwa jina la Global. Akaniambia basi ngoja tufanye mawasiliano na huyu Charles ambaye ni wa Zanzibar Experience. Akaenda akawafuata, mimi nikatangulia hospitali, ilikuwa ni usiku, mida kama saa 3 hivi. Nikafika pale, wao wakaja, nikawachukua tukaenda kushughulikia. Sasa ikabidi yule kijana awekewe drip kama lita 3. Yes, na dawa nyingine. Kwa hiyo alipomaliza kusetiwa vile, ikabidi mamake arudi hotelini kwa ajili ya ndugu zake wale wa kike. Mimi na Charles, kwa sababu alikuwa amedrive karibia siku nzima, alikuwa na safari nyingine Nungwi wapi, amechoka sana, ikabidi naye akapumzike. Mimi nikabaki na yule kijana pale hospitali kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Karibia mpaka kwenye mida ya saa 8 ndo akamaliza drip yake, ikabidi tena tumpige Charles. Lakini wakati tuko pale hospitali kuna vitu vingi sana tulishare, unajua ile ukikaa tena kuna story hii na hii.
Ndio. Kumliwaza liwaza.
Of course, yes. Ndio katika kuzungumza na pia pale hospitali kulikuwa na tatizo moja katika chumba ambacho wale kilikuwa ni chumba cha emergency. Pale chumbani kwenye vitanda vyao hakukuwa na mito. Asa kulikuwa na kijana kimoja anaitwa Mukhtari. Mukhtari ni muuguzi pale hospitali ya Global. Na pia nimpongeze Mukhtari kwa huduma zake, na ni mtu ambaye ana huruma ya amini, ana hofu ya Mwenyezi Mungu na pia ana huruma na ana ule ubinadamu.
Ndio. Ana roho ya Kizanzibari tunasema.
Sasa baadaye na ni sehemu ya Kiislamu kabisa.
Sasa tunajua Wazanzibari pia.
Ni kweli, ni hulka yetu of course. Sasa yule kijana mgonjwa akauliza, mbona sikuwekewa mito na wengine pia hawana mito, tatizo nini au hospitali haina mito? Mukhtari akamwambia kwamba kwa chumba kile pale ndo hawajawekewa mito, isipokuwa vyumba vingine kwenye wodi mito ipo. Akasema yule kijana alikuwa na jina lake ni Hassan. Yule Hassan akasema sawa, mimi nitajitahidi nichangie mito hapa hospitalini kwenu na Mr Africa ndo atanikabidhi mimi niipeleke pale. Lakini pia nikamwambia sawa, ni idea nzuri uliotoa, lakini pia sikatai umetoa idea nzuri, lakini kwa hapa Zanzibar tuko na mahitaji pia zaidi. Ukiangalia kuna hospitali ambazo zina uhitaji zaidi kuliko Global. Global ni private hospital.
Na inavitendea kazi vingi.
Of course yes, wakati kuna baadhi ya hospitali ukienda ni huruma sana, watu wana badala ya kupata nafuu ndo kwanza wanazidi kwa hali mbaya. Kwa nikamwambia sawa, tutaleta baadhi ya mito hapa hospitali na mengine tutaangalia tunaifanya vipi tuweze kuigawanya katika hospitali ndogo ndogo.
Ndio.
Yeah, akasema sawa, nyinyi mtaangalia mtakavyofanya, mimi muhimu mkishamaliza, mkishainunua siku ya kukabidhi mnipigie picha mnitumie. Nikamwambia sawa, na nimuelewa kijana na namshukuru Mungu, yani ni mtu ambaye katokea kutuamini sana. Baada ya hapo, na pia yule kijana aliniambia, tuliongea vitu vingi, unajua mkishakuwa pamoja. Aliniambia kwamba aliwahi pia kwenda Msumbiji, kuliwahi kutokea kimbunga. Sasa alienda kule akasaidia wao waathirika wa kimbunga. Na mimi pale pale nikapata kama Mwenyezi Mungu aliniambia okay, do it, kwamba nikamuonyesha ile function tulifanya siku ya tarehe 30 pale Mazizini, akaipenda sana. Nikamuonyesha shughuli tulizozifanya na wenzetu, kwa sababu tuliwapelekea baadhi ya nguo, michele, pia tulifanya nao michezo mbalimbali, tulisaidia kusafisha pale kituoni. Akapenda, akasema pia nitaangalia jinsi gani ya kuweza kuwasupport kwa hizo function zenu. Kwa hiyo akatoa kiasi cha pesa pia ambacho kimetusaidia kwa asilimia kubwa kuweza kufanya event ya Jumamosi panapo majaliwa tarehe 21. Kwa hiyo iko hivyo.
Bila shaka wao walikuwa ni wadhamini, lakini pia wao wanaowazungumzia ndio wadhamini wa hiyo function ambayo kwa inatarajiwa kufanya siku ya Jumamosi, si ndivyo?
Naam, kwa asilimia kubwa sana.
Naam, mashallah, Mungu ajalie kheri, lakini pia ajalie wawe na moyo huo na wengine watakaojitokeza wawe na moyo kama huo.
Amina insha Allah.
Labda tuzungumzie kwenye hii function yetu ya siku ya Jumamosi ambayo bila shaka wametuelezea kiufupi kwamba kutakuwa na nini, lakini pia waliofanikisha jambo hilo ni wakina nani.
Amina insha Allah. Ndio.
Function inategemewa kuanza saa ngapi na kumaliza saa ngapi?
Hadi sasa hivi kulingana na ratiba tumetegemea function ianze mida ya saa 3 asubuhi kwanza, tukutane Kisonge pale Mnarani. Tunategemea kuwa na usafiri wa pamoja kwa ambao hawatakuwa na usafiri wao binafsi. Kwenye usafiri binafsi wanaweza wakatangulia tukawakuta pale Nyarugusu uwanjani. Wengine watakao kuja pale kwanza watachangia shilingi 2000 kwa ajili ya usafiri. Na tukishatoka hapo tunategemea twende Nyarugusu pengine kuanzia mida ya saa 4:30 tuanze shughuli yetu mpaka dhuhuri tuwe tumemaliza. Na shughuli yetu hii itagusa sehemu mbalimbali au tutafanya vitu tofauti tofauti.